Familia nyingi zimetengana, familia za Kiislamu, familia za Kikristo nyingi zimetengana. Kumekuwa na mtafaruku mkubwa, lakini ukiangalia ule mtafaruku sometimes unatokana na dini. Mungu tunamuomba ili aturahisishie, aweke grease kwenye shughuli zetu ili zipate wepesi, zimachue, tupate fungu. Lakini Mungu hatumuombi tuweke miguu juu au tulale kwenye mazulia kwamba hela utazikuta mlangoni kanisani au mlangoni msikitini. Hakuna kitu kama hicho. Unakuta familia, mke anaacha kumhudumia mumewe, mume anaacha kumhudumia mkewe. Nikisema kuhudumia, nadhani unaelewa. Anaacha kuhudumia vile vya muhimu, yeye anakaa kukimbizana na mambo ya kanisani, msikitini, kanisani, msikitini. House girl ndani ya nyumba au house boy kama unaye, yeye ndo anakuwa sasa kama ndio mwenza, yaani yeye ndo anatandika kitanda, yeye anadeki, yeye anapika, yeye anafanya kila kitu, yeye ndio anachukua watoto na gari anawaendesha, anawapeleka shule, yeye ndo anawarudisha, yeye ndo anatumwa ada. Hadi inafika kipindi mtu anaona kwamba mbona kila kitu huyu anaweza, mbona mwenzangu hawezi? Kwa nini nisidivert nikatoka hapa nikahamia hapa kwa mtu ambaye anaweza, then life can be simple. Hapo ndipo shida inapoanza. Familia zinatengana, watoto wanapata shida. Ukuta mtu mwenyewe ambaye ameingia kwenye familia, kama ameingia ni mzuri, mambo yanakwenda vizuri. Dini zimewekwa tukae tumwombe Mungu atufanikishie mambo yetu, lakini sio kupoteza siku nzima. Kila siku Jumatatu hadi Jumatatu wewe ni mtu wa kanisani, Jumatatu hadi Jumatatu wewe ni mtu wa msikitini, unashinda huko, ukirudi nyumbani mikono mitupu. Utaua ndoa yako mjomba. Ivan the Don, endelea kusubscribe kwangu, ni follow, utajifunza mambo mengi sana sana ya muhimu. Asante, nakutakia siku njema, bye.